Baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa na changamoto za biashara zao kupata hasara. Je, uko tayari kufanya biashara ya vinywaji ambayo inapata faida? Video hii inaeleza siri ya kuanzisha biashara ya vinywaji ambayo inapata faida. Video inaeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara, kuchagua wateja, kuchagua sehemu ya kufanya biashara, upatikanaji wa mtaji wa biashara na kadhalika. Haijalishi kama wewe ni mjasiriamali wa mzoefu au ndio unaanza kufanya shughuli za ujasiriamali. Maelekezo ya video hii yatakusaidia sana katika kuanzisha biashara ya vinywaji ambayo yenye mafanikio. Angalia hii video na uanze safari yako ya kumiliki biashara ya vinywaji yenye mafanikio. Sasa kuna mambo 15 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya vinywaji. Kama unataka kuanzisha biashara ya vinywaji ambayo yenye mafanikio, yaani inapata faida na hivyo kuwa endelevu, kuna mambo 15 ya kutafakari au ya kutekeleza kama ifuatavyo. Moja ni uchaguzi wa aina ya duka la vinywaji. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la vinywaji kama vile soda, maji ya kunywa, bia, pombe kali, juisi na kadhalika. Mbili ni uchaguzi wa aina ya wateja wa kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa kipato cha juu, kipato cha kati au kipato cha kawaida na hata mchanganyiko wa vipato. Tatu, uchaguzi wa vinywaji ambavyo utawauzia wateja. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya vinywaji ambavyo utawauzia wateja. Unashauriwa kuuza vinywaji vile ambavyo wateja waliowachagua wanapenda na sio vinginevyo. Namba nne ni uchaguzi wa eneo la duka la vinywaji. Chagua eneo zuri la duka la vinywaji ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali na binafsi na kadhalika. Namba tano ni uchaguzi wa vinywaji ambavyo vyenye mvuto. Chagua aina ya vinywaji vyenye mvuto kwa wateja. Mfano ni maji ya kunywa, juisi, soda, bia na hata vinywaji vikali. Sita ni upangaji wa vinywaji dukani. Amua utakavyopanga vinywaji dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga vinywaji kwa unadhifu mkubwa. Saba ni upangaji wa bei za vinywaji zenye mvuto. Panga bei za vinywaji zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kuwafukuza wateja au za chini sana ambazo zitasababisha biashara yako ipate hasara. Nne ni ufungaji wa vifurushi vya bidhaa za vinywaji. Funga vinywaji kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani. Tisa, ununuzi wa vinywaji kwa jumla. Chagua sehemu utakaponunua vinywaji kwa jumla na kwa kupata bei nzuri na bei nafuu. Jitahidi kununua vinywaji kutoka kwa wakala wakubwa wa vinywaji ili upate bei nafuu. 10 ni vifaa vya duka la vinywaji. Chagua vifaa vizuri vya kuweka dukani kwako. Vitu kama makabati, labda uwe na makabati ya vioo au kuwe na mafeni au AC, makasha na kadhalika ili kuvutia wateja. Na moja ni bajeti ya biashara ya vinywaji. Tengeneza bajeti ya biashara ya vinywaji ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. Na mbili ni mtaji wa biashara ya vinywaji. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako ya vinywaji.
Pia jaribu kufanya makisio ya mtaji ambao utatosheleza biashara ya mtaji, biashara ya vinywaji unaotaka kuanzisha. 13 ni utunzaji wa hesabu za biashara ya vinywaji. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za biashara yako ya vinywaji. Hesabu zitaeleza kama biashara inapata faida au inapata hasara, kama mtaji wa biashara unaongezeka au unapungua, na hata mzunguko wa fedha kwenye biashara kama ni mzuri au sio mzuri. Nne ni swala la wafanyakazi wa dukani kwako kwenye duka la vinywaji. Mafanikio ya duka la vinywaji kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao utawaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu ambayo ni ya juu na uzoefu wa kutosha katika biashara ya vinywaji. Duka zuri au biashara nzuri ya vinywaji inabidi iwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha na uhasibu. Vile vile inatakiwa hiyo biashara iwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu wa kutosha katika mambo ya masoko. Afisa wa masoko atasaidia kutambulisha na kulitangaza biashara yako ya vinywaji ili upate wateja wengi. Tano ni matangazo ya biashara ya vinywaji. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya vinywaji, ni muhimu kutangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara ya vinywaji. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja kutaka kufika kwenye biashara yako ya vinywaji.
Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 15 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya vinywaji. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.